Kitabu hakiuzwi, ni bure, wana wa Mungu, hakiuzwi kabisa kabisa kabisa, hakiuzwi. Yaliyomo ndani, kurasa namba 4 inasema sala ya toba na msamaha wa dhambi, maombi ya kumwondoa shetani maishani mwetu, maombi ya kuharibu nguvu za giza, maombi ya uponyaji kwa wagonjwa, maombi ya ulinzi wa Roho Mtakatifu, maombi juu ya maadui zetu, maombi ya kuvunja madhabahu za uovu, maombi ya kujitenga na maagano maovu ya ukoo, maombi ya kujiweka huru na ndoa za kipepo, wale wanaoota usiku wanazini. Maombi yapo hapa ya kujiweka huru na ndoa za kipepo, maombi ya kuombea siku yako. Unapoamka asubuhi, siku yako inatakiwa uiombee, sio naamka tu unaenda kazini. Hapana, takiwa uiombee siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufanya agano la damu ya Yesu Kristo kwako, maombi ya usiku kabla ya kulala, takiwa kabla hujalala usiku unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni siri za ufalme wa mbinguni, sio unalala tu unamaliza kula unalala. Maombi ya kurudisha vilivyoibiwa, maombi ya kuombea familia zetu, maombi ya kuombea malango yetu, malango ya uchumi, malango ya elimu, malango ya ndoa, malango ya ajira, malango ya ndoto na mengine mengi makubwa na madogo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya sifa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwisho kuna ujumbe wangu kwako. Hichi kitabu ni bure kabisa kabisa kabisa, tunavisambaza hivi vitabu, vinatoka vinaprintiwa na kanisa la Jesus Christ Ambassador International. Bwana Yesu asifiwe. JCIA.
Utakapopata
I. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ Ambassador International. Kuna kitabu hichi, hiki ni maombi 16, jinsi ya kumwomba Mungu maombi mbalimbali. Haya yote niliyokutajia yako hapa ndani, na wengi wamemwona Mungu kupitia kitabu hichi. Hichi kitabu hakiuzwi, ni bure kabisa, tunavisambaza bure. Mimi naitwa Mtumishi Dismas, unaweza ukaniita Mwinjilisti Dismas utakavyo ona. Bwana Yesu asifiwe, au mtumwa wa Kristo. Na kuna kitabu kingine cha maombi cha ufalme, unyakuo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo wa kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Imeandikwa hichi hapa, unyakuo wa kanisa, unyakuo wa kanisa, ufalme wa mbinguni na Yesu Kristo wa Nazareti, maombi ya ukombozi na damu ya Yesu. Hivi vitabu haviuzwi, ni bure kabisa, vinasambazwa bure kabisa, yaliyomo ndani na kusomea mwana wa Mungu. Ufalme wa mbinguni duniani inaelezea hapa ndani, sala ya kupokea Yesu Kristo, sheria za ufalme wa mbinguni, faida za kuokoka au kumpokea Yesu Kristo, agano la damu ya Yesu Kristo na nguvu ya msalaba kwa wanadamu, nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwa wanadamu, nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo kwa wanadamu, maombi ya kufunguliwa vifungo na magonjwa mbalimbali. Ujumbe wangu kwako, hivi vitabu vyote ni bure kabisa, haviuzwi, tunavisambaza bure. Mimi napatikana wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, mtaa wa Ngarenaro, mkabala na Bonite Botro Limited. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mtumishi Dismas Stefano Steven. Unaweza ukanipata au ukanitafuta kwa simu namba 06 83 80 81 93. Hiyo namba pia inapatikana WhatsApp. Unaweza ukanipata pia YouTube kwenye akaunti yangu, andika Dismas Stefano, takuja tu pale akaunti yangu YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi vitabu ni bure, unaweza ukawa unahitaji maombi, ushauri, maombi na maombezi. Tunaombea wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wanafunguliwa na wanawekwa huru na wanamuona Mungu kwa viwango vya juu, na tunaendelea kumhubiri huyu Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho tulizobaki nazo. Vitabu ni bure tu.
Kichukue hichi kitabu hautajua.